Kwa majina naitwa Athmani Nasoro, mpima ardhi, mshauri wa masuala ya ardhi, pia ni mtaalamu wa masuala ya ardhi kutoka Ardhi Mtaji Investment Limited. Leo napenda niwape elimu kidogo, yaani haswa haswa na base kwa vijana, sio vijana peke yake, mpaka wazee pia, kwamba kwa nini ununue viwanja, yaani kwa nini ununue ardhi. Kuna sababu kama nne hivi ambazo naweza nikakushawishi wewe ukanunua ardhi, na sio lazima ununue kwetu sisi, sehemu yoyote ile, mkoa wote ule, mahali popote pale, wekeza kwenye ardhi. Leo nataka nikupe faida za kununua hiyo ardhi. Faida namba moja, unaweza ukatumia katika ujenzi. Unanunua kiwanja, hiyo ardhi unajenga. Unaweza ukajenga nyumba ya kuishi au apartments kwa ajili ya biashara. Hiyo ni faida moja kubwa sana ambayo wengi tunakimbilia kuitumia, kwamba unanunua ardhi kwa ajili ya kujenga. Kila mtu anatamani kuwa na nyumba, kila mtu anatamani kuishi kwake. Tukija katika faida nyingine ni kuwekeza katika asset. Unaweza ukanunua viwanja ukaweka kama asset tu. Sijui na nitaeleweka hapa. Yaani namaanisha kwamba unanunua kiwanja unakiacha, utakuja kukitumia baadaye wewe mwenyewe. Kwa hiyo kiwanja ni asset. Lakini ni beta na vizuri zaidi ukinunua kiwanja ambacho kimepimwa. Kwa hiyo unaweza ukanunua kiwanja ikatumika kama asset. Kitu kingine kwenye biashara, yaani unaweza ukanunua kiwanja ukafanya kama biashara. Unaona unanunua, ukishanunua unakaa, baada ya muda fulani, miezi miwili, mwaka, ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Kikaa, unajua viwanja kadri muda unavyozidi kukaa vinaongezeka thamani. Kwa hiyo unaweza ukanunua leo, mwakani ukakiuza. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwenye biashara, yani ukanunua na ukauza. Kwa hiyo ardhi au viwanja vitakusaidia pia kwenye kufanya biashara. Na mara nyingi tunajua nadhani thamani ya viwanja. Unaweza ukanunua kiwanja milioni 1, baada ya miaka mitatu minne ukauza kama mara tatu, mara nne au mara mbili. Kwa hiyo unaweza ukafanya katika masuala ya biashara. Pia viwanja ambavyo vimepimwa vina hati miliki vinaweza vikatumia kama kwenye kudhamini, aidha kwenye biashara au hata umekamatwa labda na polisi, wanakuuliza bwana wewe, kipi kitatuashiria wewe au kipi kitatumika kwenye kudhamini. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile hati miliki yako kwenye kukudhamini. Na ili upate hati miliki, unajua lazima ununue kiwanja ambacho kimepimwa. Kwa hiyo tunawashauri sana mnunue viwanja vilivyopimwa ili mpate hizi faida. Ziko faida nyingi nyingi tofauti tofauti. Mimi hizi nimezichanganua tu chache. Next time nitakuja na nyingine na zaidi na zaidi. Karibuni Ardhi Mtaji Investment kwa ajili ya kupata elimu. Sisi tunatoa elimu bure kabisa. Nawatakia siku njema na maisha mema.